Kwingineko, serikali ya kaunti ya Kajiado imetangaza kuanzishwa mpango wa kutoa msaada wa vyakula na maji kwa mamia ya familia ambazo zinaendelea kuathirika kutokana na makali ya ukame. Naibu Gavana Martine Moshisho anasema tayari msaada wa vyakula umeanza kutolewa huku mpango wa kutoa mafuta ya mashine ya visima vya maji ukitarajiwa kuanza wiki hii.
Ukizuru kaunti ya Kajiado kwa sasa, kijibaridi kikali kimeshamiri. Huenda hali hii ikakuadaa kuwa hali ni shwari, lakini ukweli wa mambo ni kuwa ukame na ukosefu wa malisho zinazidi kuwa kero kwa shughuli za ufugaji. Tulimkuta Clinton Mbusia, mkazi wa Kumba, Kajiado ya Kati, akitungua matunda na majani ya miti ili kuwalisha mbuzi na kondoo wake. Hali hii ikichora taswira kamili ya changamoto inaendelea kuwakumba wafugaji.
Tukizitoa nyumbani badala ya kuziweka juu hakuna mahali zitaenda leo, tunakuja kufuata hizi miti, tunatoa hizi matunda zao ndio zishikilie at least hadi saa 7. Ndio at least zikienda baadaye kutoka tu nje ya boma zimekuwa na ile kitu kidogo ya kuishikilia. Hali imekuwa ngumu kabisa, na ndio maana saa hii hakuna mahali pa kwenda.
Mamia ya wafugaji wamekuwa wakihama kutoka sehemu moja hadi nyingine kutafuta malisho tangu mwaka uliopita, lakini sasa maji yanaendelea kuzidi unga, kwani muda mrefu sasa Kajiado haijapokea mvua.
Tumehama mwezi wa 10 tukaenda mpaka Chulu huko, tukarudi mwezi wa kwanza, tukarudi tena tukaenda mpaka sehemu na Meto, tukaenda tena mpaka Magadi. Wengine sasa hiyo wamefika Narok.
Katika soko la Bisil ambalo ni moja kati ya masoko makubwa ya mifugo hapa Kajiado, hali si hali, biashara imedorora maradufu.
Soko yetu imekufa hii ya Jumatatu kwanza hatuna kabisa. Ni kama ukiangalia ni kama ng'ombe 20, 40. Na ya Jumaa sasa ndio tuko na nafasi kidogo ya kuuza. Huwezi pata ng'ombe mnono ya Kenya. Labda ng'ombe ya Tanzania inaletwa na magari ndio utaona ng'ombe mnono ya kuchinjika.
Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Kajiado inasema sasa imeanza kutoa msaada wa vyakula kwa waathiriwa.
Tumeshaanza program ya kutoa chakula kidogo kwa familia haswa ile imewezwa. Kwa hivyo kuna chakula tayari tumeanza kupeana kama kaunti.
Maeneo ambayo yameathirika zaidi ni Kajiado Magharibi, Kajiado ya Kati, Kajiado Kusini na Kajiado Mashariki. Wakazi wengi pamoja na mifugo wao wakionekana kutaabika wakitafuta malisho. Robert Masai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kajiado.